Zungumza na wananchi kutoka eneo la Nakuru, na sasa tusikilize hizo semi na hisia za wananchi kutoka Nakuru, kisha tutaingia kwenye mjadala.
Maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi kuhusu ule mjadala wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, na moja kwa moja niweze kusikiza ni yapi ambayo maoni ya wakazi hapa ni yapi kuhusu swala hili. Nikianza na wewe, tueleze jina lako na pengine maoni yako ni yapi kuhusu swala hilo.
Mimi naitwa Adens Kawithi. Maoni yangu mimi naona wabunge wafanye kazi yao, wabunge wasisahau kufanya kazi yao, wafanye kazi vile walichaguliwa. Unajua, kwa Kiingereza inasema presumption of justice is contemptuous. You cannot condemn, accuse unheard. Accused should be given the benefits of doubt. Gachagua should be given time to respond to the accusation. This matter of mudslinging should not be there. Kenya inataka ikuwe na umoja na Kenya tukuwe na amani, na vile walichaguliwa na waendelea mpaka 2027. Kama Gachagua should even is a victim of own misfortune, but tunakuanga na first mistake, second mistake and third. Waachie first mistake. Thank you.
Asante sana. Tuweze kusikiza maoni kutoka kwa Mkenya mwingine. Tueleze jina lako na maoni yako.
Jina kwa jina naitwa Lawrence Obia. I'm a permanent resident of Nakuru. The motion which ought to be tabled today before Honorable Speaker in Parliament, we condemn it with a very, very, very loudest voice that it should not have taken. And again, we believe Ruto, the President of the Republic of Kenya, they were both elected to serve the people of the Republic in their capacity as the executive. I don't see reason why today this thing is happening and Ruto promises us. He promised us that there is nothing will remove Gachagua from his office when he's alive and watching. We are telling Your Excellency, stop it. The ball is now rolling in your court. Stand up, speak, talk to the people, talk to your MPs. Those are your children in parliament. Come out, tell us what you think Rigathi has done that could worsen your government. Because we as the people of the Republic of Kenya, we are not seeing anything completely. And we ought to stand with Rigathi Gachagua. I being a very strong Kenyan, I must voice up. And I have several people behind me. I'm a leader in Nakuru. And I would like, Your Excellency, call your people. Let's talk squarely. Let's condemn these things. Because had it not been Rigathi Gachagua, Your Excellency, you could not have been elected the president because there were twins. You went there as twin, you and your deputy. Therefore, it means that you are not for your deputy. And if anything, in terms of removal for Rigathi Gachagua, then not anybody else Kenyans will blame. Will remain blaming you, blaming you, blaming you, Your Excellency. Voice up, stand up, and condemn this. Thank you.
Shukran sana. Tuweze kusikia maoni yako, jina lako pia na maoni yako ni yapi kuhusu kubanduliwa kwa Gachagua?
Kwa majina yangu ni Reverend Kilet Wafula Juma, mchungaji hapa Nakuru. Maoni yangu katika taifa letu la Kenya, ninaomba ya kwamba Mr. President Ruto and Mr. Deputy Vice President Honorable Gachagua, wakati mlikuwa mkiomba kazi kuitumikia Wakenya, mlikuwa na kiapo ya kwamba President Ruto alikuwa na kiapo ya kwamba na deputy wake watatumikia Wakenya, hatutawahi kuwa na mkokoro. For now Kenya inatumbukia kwa shimo kwa sababu Mr. President umenyamaza. Mimi kama mchungaji wa taifa hili naomba Mr. President usimame imara, utetee Mr. Deputy kwa sababu ulikula kiapo ukasema kutoka Mount Kenya ukamchukua kwa naibu wako, mumalize muhula wako wa tano, ndipo wananchi wa Amue wakati huo mwingine. Nataka kunena kwa sababu ya wabunge wa Kenya, msisahau wale wananchi ambao waliwatuma katika kutumikia wa Kenya, msisahau miaka 5 imebaki miaka 3. Vile mnafanyia Honorable Gachagua, hata wewe bado utafanywa hivyo. Naomba wabunge muachane na hiyo maneno, muachie Honorable Gachagua na rais wetu wa Kenya watutumikie miaka 5 iishe. Inapoisha Wakenya wenyewe wakuja waamue 2027 tunataka nani na tunawafanyia nani. Naomba koti ya Kenya, Honorable Mother Chachi mkuu na katiba ya Kenya itetee Honorable kuje kama kuna jambo lolote, kiongozi yote anapokuwa na maadili mabaya, katiba iundwe baadaye, ndipo sasa iweze kumtoa. Kwamba Wakenya tunataka maendeleo, sisi hatutaki maneno. Asanteni.
Shukran sana mzee wetu, karibu hapa na kwa dakika moja tueleze pengine maoni yako yapi kuhusu mswada huu wa kubandua naibu rais Rigathi Gachagua.
Njoroge Kinuthia, mtu ya miaka 97 sasa, na ile kitu mitasema wandu ona mambo kama ile nimeona wakati huu. Wakati huu watu hawasikilizani, ile watu wanauza Gachagua ni watu kwa hiyo maneno tumengoja wewe, wewe ni baba ya nchi hii, toa ile maneno kwa raia. Sasa watu wakibaratika, utakuwa ukichunga nani? Asante sana.
Shukran sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wakazi wa Nakuru wanaweza kutoa hapa kuhusu hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua. Na sasa macho yote yanaendelea kuwekwa ama kuangazia ni yapi yataweza kuwa yakijiri pale katika bunge la taifa. Na kwa sasa nirejeshe kwako studioni.
Asanti sana mwenzangu Ken Gashu.